Yes, kuna muda ni lazima tuwaache wale tunawapenda waende zao ili tubaki na wale ambao wanatupenda sisi. Ama kwa kweli ni siku nyingine tena ambayo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Tuko tayari kuweza kupa taarifa nyingine ya kimichezo, lakini kubwa zaidi na la kwanza lazima tuwashukuru na kuwapongeza sana Bati Quality. Kwa nini hawa ni mabingwa katika kuuza na kusambaza mabati bora kwa sasa nchini Tanzania? Mimi nitaendelea kukumbusha tu ya kwamba hali ya hewa kwa sasa hivi haieleweki. Kwa hiyo unaweza ukakaa hapo karudi nyumbani kwako ukakuta nyumba yote imegeuka ziwa Victoria au bahari ya Hindi, kwa maana ya kwamba mvua imeingia ndani kweli kweli. Lakini kiangazi nacho pia hakijatuacha. Ukiangalia vizuri pia kuna upepo mkali ambao kuna muda unatokea. Kwa hiyo mimi naendelea kukumbusha kwamba unahitajika kupata nyumba. Ukishajenga nyumba yako ambayo ni bora, basi hakikisha na bati unaloliweka katika nyumba yako inakuwa bora. Yaani unajua ukijenga nyumba afu ukaweka bati ambalo sio bora, ni kama umepika mboga ambayo haina chumvi. Kwa hiyo hakikisha nyumba yako inakuwa bora, bati unalitumia linatoka Bati Quality. Lakini kubwa zaidi na lingine ni kwamba Bati Quality wanakupa mabati ambayo ni bora, wanakupa misumari bure na usafiri kwao ni bure. Upewe nini kingine? Bwana, kwa vizuri.
Mm. Mimi niko vizuri, mambo yanaenda, namshukuru Mungu na Simba wamefanya maajabu yao, tamasha lao limepita.
Mambo yanaenda. Itakiwa tuombe radhi washabiki wa Data Sports waliotufuatilia jana kutokana na issue za kiufundi pia tukuweza kuwa hewani hapa YouTube, lakini Instagram na Facebook tulikuwa hewani.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana updates za Simba zilikuwa zinaonekana kule Instagram na Facebook, lakini kwa YouTube hatukuwa hapa kutokana na issue baadhi za kiufundi, lakini sio jambo baya tukalizungumzia kidogo la Simba, maana lilotuleta hapa ni la Yanga, lakini kwa ndani pia kuna usimba kidogo.
Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Mimi nilikuwa tu katika hali ya kuweza kumshukuru Mungu kwa kile ambacho tumeweza kukishuhudia, kwamba tumeshuhudia Simba tamasha lao lilikuwa limefana, wakiwa wamefanya tamasha zuri kabisa na wameweza kuheshimisha taifa kwa maana ya kwamba kumfunga mtani wetu Mkenya, sababu kama Simba angeweza kufungwa bato isingekuwa ya Yanga tu kucheka, basi ingekuwa ni Wakenya kutucheka wa Tanzania.
Sawa.
Kwa hiyo katika hilo tunawashukuru sana Simba kwa kuweza kutuheshimisha katika hilo.
Amebaki Yanga.
Na kwa sasa tunakwenda kuitazama Dar es Salaam Young Africa ambayo wao wanakwenda kufanya tamasha lao hilo la tarehe 12.
Kesho.
Tarehe 12 ya.
Yeah. Bana, baada ya hayo machache kutoka kwa Steven Mapunda, kubwa zaidi ambalo tunapaswa kulizungumzia hapa ni kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuitoa rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi Said. Kauli ambayo kidogo mimi imenishtua.
Mm. Du, kwani nasemaje?
Kuna namna kidogo imenishtua wakati Paco atakuwa anaipitisha hapo, naona itakuwa unasema haina
Yeah. Ndio. Haina budi kuiwasilisha.
budi kuiwasilisha. Bwana Engineer Hersi Said amezungumza na kusema ya kwamba kesho sisi Yanga Sports Club tutacheza mchezo, tutacheza mechi nyepesi tu kwa sababu Septemba 16 kuna watu tunataka kuwashughulikia.
Mm. Ndio. Ndio.
Tutacheza na ndugu zetu wa Bandari mchezo wa kujifurahisha, ila kazi
Ndio. Mchezo, hebu rudia hapo kwa wino wa mkolezo. Mchezo?
tutacheza na ndugu zetu wa Bandari mchezo wa kujifurahisha, ila kazi yetu sisi ipo tarehe 16 na tuna timu imara sana ya kufanya vizuri.
Ehe. Mm. Mm. Yaani hapo kama ingekuwa ni mwalimu anatufundisha, mwalimu wa Kiswahili, mwalimu wangu, mwalimu Kambi, anakuambia hapo ila, kwenye ila pigia mstari.
Pigia mstari pale.
Hapo ila.
Zamani ulikuwa unatumia chaki, unaona na bodi kabisa pale. Ila bwana, kauli ambayo imenishangaza kidogo Steve ni ya kwamba kuna watu tunaenda kuwashughulikia tarehe 16, ila kesho wanacheza mchezo wa kujifurahisha.
Mm. Mm. Wa kujifurahisha.
Maanake Simba na jana naye alikuwa na mchezo wa kujifurahisha, ila naye ana watu wa kuwashughulikia tarehe 16.
Mm. Mm. Simba hakusema hiyo kauli kwamba ana mchezo wa kujifurahisha alafu ila rais wa Yanga amesema kuna mchezo wa kujifurahisha ila. Zingatia hilo kwamba Simba hakuwahi kutoa hiyo kauli kwamba ana mchezo wa kujifurahisha ila.
Bwana.
Ila wao wa Yanga wanasema kwamba wana mchezo wa kujifurahisha ila tarehe 16 wanataka kwenda kumshikisha mtu adabu.
Ehe. Bwana, mimi kauli ya kwenda kuwashughulikia.
Mm. Mm.
Unajua kauli imekuja leo mara baada ya Simba jana kucheza mechi yake dhidi ya Gor Mahia.
Mm. Gor Mahia. Mm.
Nawaza ni nini ambacho rais wa Yanga alikiona kwa Simba jana ambacho anahisi kuna wepesi wa wao kwenda kushughulika na mtu vilivyo tarehe 16.
Mm. Mm.
Ya, ukiniuliza mimi kitu ambacho amekiona, nafikiri hii inakuwa ni katika siasa za nje ya uwanja. Kwanza aina ya utambulisho ambao ulikuwa unafanyika na Simba Sports Club. Tulikuwa tunamsikia Ahmed Ally, kila mchezaji akimtaja alikuwa akitoa sifa yake kwamba fulani, afu anatoa kivumishi cha huyo mchezaji. Kila mchezaji alikuwa akimtaja, na kuna wachezaji wengine walikuwa wanatajwa, lakini kuna aina ya jumbe zilikuwa zinakwenda upande wa pili kwamba huyu naye pia akifikia muda wa kustaafu tutampeleka sehemu ya kustafia.
Akale mafao, nilisikia akale mafao, nilisikia hiyo ya.
Akale mafao. Kwa hiyo kauli kama hizi zinapokwenda upande wa pili, kwa hiyo ni kawaida kwamba upande wa pili na wenyewe pia kurudisha kwamba wale ambao wanakuja kula mafao basi tutawaonyesha tarehe 16 hayo mafao yanaliwaje na yanakuwa na madhara kiasi gani, yanakuwa na faida kiasi gani. Kwa hiyo kwa kauli kama hizo ndizo kwenye nje za uwanja zinakuwa zinatokea zaidi. Lakini yote katika yote ukija kuiangalia Dar es Salaam Young Africa, wao walikuwa wazi kabisa hata katika mkutano wao wa mwisho akasema kwamba mafanikio ambayo tumeweza kuyapata haya tunayaacha msimu uliomalizika. Msimu huu tunaanza nothing. Hatuna chochote, tunatafuta mafanikio ya msimu husika. Kwa hiyo ukiona kauli kama hii inatokea, ina maana kwamba tayari mtu anakuwa anajivua magamba kama vile nyoka, anataka aanze safari mpya ya kutengeneza ngozi nyingine. Kwa hiyo mtu kama huyu kila kitu kwake anakichukulia kama kitu kipya, na ndio maana anasema kwamba tunakwenda kucheza mchezo wa kujifurahisha. Kwa maana gani? Kwa sababu kwamba mchezo wa tamasha sio mchezo ambao unakwenda kuandika alama yoyote katika safari yao ya mafanikio ya msimu, ila mchezo wa ngao ya jamii ndio mchezo ambao unakwenda kuandika alama katika msimu wao husika. Na ndio maana ukiangalia katika msimu uliomalizika wamebeba makombe matano. Katika yale makombe matano ambayo wameyabeba, ikiwemo mojawapo ni ngao ya jamii. Na hii ngao ya jamii ili aweze kuibeba ilitakiwa aweze kumfunga Simba aweze kwenda kucheza fainali, na aliweza kufanya hivyo. Na msimu huu hakuna tena mechi, hakuna mechi mbili tena. Ni moja kwa moja unakwenda kucheza na mtu mmoja ambaye huyo ukimfunga unakwenda kuchukua hilo kombe na kuweza kuandika alama mpya ya msimu husika.
Moja kwa moja ya.
Na ndio maana rais wa Dar es Salaam Young Africa akasema kwamba tunakwenda kucheza mchezo wa kujifurahisha, ila tunakwenda kuwashikisha adabu tarehe 16.
Sawa.
Lakini hebu tukae katika hii kauli ya tarehe 16. Kwa nini wanasema kwamba wanakwenda kucheza mchezo wa kujifurahisha? Tunaamini kabisa kwamba dhidi ya Bandari, Dar es Salaam Young Africa, hata ukipanga kikosi chake kile ambacho ukiwaondoa wachezaji wapya, yani panga kikosi kile kile, mweke Diarra, mweke Mwenda, mweke Boka, mweke Baka, mweke Jobu, mweke Mudathiri, mweke Dukabuya, mweke Maxi Mpia Nzengeli, mweke Pacome, mweke Mzize, mweke na Prince Mpumelelo Dube. Kikosi hiki yani hapo hujamtaja mtu yote mpya ambao wameingia. Hawa hawa waende wakacheze dhidi ya Bandari. Ni maafa makubwa dhidi ya Bandari. Yani hapo Balakonte hujamuhusisha, hujamuhusisha Ekue, hujamuhusisha Offen Chikola, hujamuhusisha Edmund John, hujamuhusisha Frank Assinki, hujamuhusisha Lassine Kouma, hujamuhusisha Mohamed Doumbia. Hao wote hujawaweka. Hebu angalia kikosi ambacho tumeweza kukitaja hapo. Unaona kabisa ni kwa namna gani kwamba hawa watu wanakwenda kucheza mchezo wa kujifurahisha. Sasa katika mchezo wa kujifurahisha unaweza ukashangaa sehemu moja. Inawezekana wakaamua, kwa sababu kuna wachezaji ambao hawapati nafasi ndani ya Dar es Salaam Young Africa, wakina Dennis Nkane, wakina Bakari Salum Shwaboi, watu kama kina Abu Twalibu Msheri, watu kama kina Kibwana Shomari. Hawa wote ukija ukiwaweka katika mechi ambayo wanakwenda kujifurahisha, pia ni mechi ambayo itaenda kuwafurahisha pia wananchi.
Okay.
Kwa hiyo hii kauli ya kwamba tunakwenda kucheza mchezo wa kujifurahisha ni kauli pana sana. Lakini tukiangalia tarehe 16 kikosi ambacho tumekitaja cha mwanzoni, tuje tuongeze sasa wakina Balla Conte, tuje tuongezeshe wakina Ekue, tuongeze wakina Lassine Kouma, tuongeze wakina Mohamed Doumbia. Kwa hiyo unaona kabisa tarehe 16 maafa yanaweza akatokea kweli, kwa sababu rais wa Dar es Salaam Young Africa ni kiongozi wa kipekee ambaye yeye amejipambanua kwamba katika kila kitu ambacho kinahusiana na kitu kinaitwa ushindani, yeye amekuwa hataki masiala katika swala la ushindani, na hasa hasa kitu ambacho kimempa umaarufu mkubwa katika utawala wake dhidi ya mtani wake Simba Sports Club, amekuwa ni mtu ambaye ni katili zaidi kadri wanavyokuja kukutana na Simba Sports Club.
Bwana, tarehe 16 kuna watu tunakwenda kuwashughulikia.
Kesho tunacheza mchezo wa kujifurahisha tarehe 16. Kuna watu tunakwenda kuwashughulikia. Sio maneno ya Florence wala Steven Mapunda ni maneno ya rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambao nao pia kesho wana tamasha lao.
kabisa,
Wewe hayo maneno umeyapokeaje? Kazi ni kwako kwenye uwanja wa comment. Mimi sitaki kutia neno lolote, Steven ameshamaliza. Tumshukuru yule ambaye amesimamia mchongo mzima wa sisi kung'ara na kupendeza hivi, sio mwingine ni Paco. Mpaka wakati mwingine.